Kwanza, tangazo la kwanza la kufunga shule na vyuo kwa sababu ya tatizo la corona, na tumeona sasa Tanzania tayari tumeshapata kifo cha kwanza kwa mujibu wa taarifa za serikali. Changamoto moja iliyopo, nadhani utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu la kufunga shule halikwenda sambamba na wajibu wa kwanza wa wazazi katika ulinzi na uangalizi wa hao watoto, lakini pia nadhani walimu na idara ya elimu walipaswa sasa wakati huu kutekeleza kwa vitendo mpango ule wa kutoa elimu aidha kwa TEHAMA au kuwa na mpango ambao wanawapa watoto mazoezi ambayo ya kila siku yangetumwa hata kwa njia za simu. Utaratibu huu ungetengeneza ratiba maalum ya kuwafanya watoto wasizurure. Tunachokiona sasa ni wimbi kubwa la watoto ama wakiambatana na mama zao kwenye shughuli za biashara au wengine wakizurura. Sasa hii inaondoa ile tija ya kuwazuia nyumbani na wakiwa wanazarura. Lakini mimi ningesema watoto walioko shule za boarding ni wakati mwafaka pia kwa wizara za serikali za mitaa wangetengeneza kantini kwa watoto walioko shule za boarding, wakazuiliwa wao, wakafuta visiting day, na wale walimu hawa wangeweza kurudi wakaendelea na utaratibu ungewakinga thabiti kuliko tunavyoona. Kwa mimi nadhani bado, lakini tuwaombe wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa waweze kutangaza kwa vipaza sauti na wawe na mifumo ya kudhibiti movement za watoto. Kweli changamoto ni kubwa, lakini namna gani sasa tunakwenda, kunahitaji wajibu wa wazazi wa kuratibu watoto wanashindaje. Watoto bila kuwakipu bize, yani itakuwa ni ngumu. Lakini pia walimu wa shule za binafsi tumeona wao wanatuma homework, wanatuma mitihani. Je, maafisa elimu wa kata, wa wilaya na wakurugenzi waratibu pia watoto wa shule zote za msingi za serikali na za sekondari waweze kupelekewa mazoezi na ratiba ambazo zitadhibitiwa pia na wazazi na walezi. Lakini masokoni isiishie tu kuweka msisitizo kwenye kunawa, iwekwe marufuku ya wazazi wanaoingia masokoni kutokuambatana na watoto, na swala hili liwe ni operesheni za kila siku kwenye maeneo ya baa, ya klabu za usiku. Tumeona pia watoto wakizagaa. Kwa hiyo mimi nadhani wakati wa mwafaka pia kwamba tuwe na operesheni madhubuti zinazoangazia usiku na mchana movement za watoto ili kudhibiti wasiweze kupata maambukizi.